Karibu.
Shukran sana.
Habari ndugu yangu.
Hakuna amani kiufupi. Hakuna amani. Yaani kwa yanayoendelea.
Ndugu yangu, hebu acha. Mimi sina chama chochote. Hebu acha hayo mambo.
Yaani sio nani nasema ni yanayoendelea ndani ya familia yangu.
Hapo na ya mudu.
Ehe.
Hayo na ya mudu.
Okay, yeah. Yanayoendelea ndani ya familia yangu ni sintofahamu. Yaani kifupi ni machafuko. Sawa.
Nini hasa chanzo nini?
Yaani okay, kutwa kukicha yanakuja magari, wanaingia watu nisiowajua.
Yaani hapo nimekwambia hivi ndugu yangu, wewe unapoelekea huko sipo. Sawa? Wewe hebu yani unapoelekea wewe sipo huko. Mimi sipo huko kabisa.
Yaani haupo kivipi sasa tena?
Sipo. Yaani wewe unacho kipi hapo ndakusaidia ndugu yangu?
Wewe ndio wakunisaidia. Yaani ndio maana
Sipo nani mamlaka, mimi huko sipo.
sasa ni mambo ya kifamilia nipelekee mamlaka.
Sio mambo ya kila mtu.
Wewe ndio mchungaji, inabidi unisaidie.
Mambo ya kifamilia.
Ni mambo ya kifamilia.
Sisi tunadili na mambo ya kifamilia tu, sio mambo mengine.
Si ndio nakwambia inabidi unisaidie.
Mambo mengine yapo mamlaka. Wewe unataka nini?
Yaani wanakuja watu ambao siwajui.
Sasa
Taarifa naletewa, nasikia kuna watu wameingia hawajulikani ndani ya nyumba yako.
wewe jamaa, hebu nani
Hivi umenielewa? Unakuwa sasa ni mambo ya ndoa mtumishi.
ndoa imefanyije?
Mke wangu yani ananisaliti.
Yani mke wako anakusaliti. Ndio hao watu ambao wewe huwajui lakini wanakuja kwako.
Ananisaliti, si ndio hivyo? Siwajui wanakuja. Wanakuja ndio maana nikasema kuna mchafuko.
Yani kwa lugha ya kihuni tungesema ni kama wanakumegea
Don't lie.
Kidogo.
tunda lako.
Ya, tuiweke hivyo.
Tuye pole hapo sawa.
Ya, tuiweke hivyo. Na kama unavyojua mimi ni mtu nafanya kazi kwenye migodi huko.
Migodi.
Huko mapolini nakaa huko hadi nasahau muda mwingine familia nahisi ndio maana natokea yoyote.
Na nyinyi kazi usi mko kwenye migodi wewe. Na nyinyi kazi zenu ni kama meli ya Wagiriki tu, miezi sita, miezi sita.
Sawa.
Kwa hiyo ndugu yangu pole sana.
Ndio hivyo, kwa nikataka kwa kipindi hichi ambacho nakuwa naondoka, angalau nitafute amani.
Ndio.
Sawa.
Sawa, sawa.
Nitafute sehemu ambayo mke wangu anaweza kukaa kwa amani.
Ndio.
Na nikaona bora aje kwako.
Makosa.
Naomba usinikatalie.
Nani?
Naomba usinikatalie please.
Nani?
Naomba aje aishi kwako, nisaidie.
Hivi unavyoona mimi nitamkatalia mke wako kuishi humu ndani kweli ndugu yangu?
Oh, asante Mungu.
Unavyoona mimi nitamkatalia mke wako kuishi humu ndani kweli?
Da, asante sana. Asante sana. Shukran sana.
Unavyoniheshimu, Unavyotoa michango kwenye kila ibada.
Da, sasa. Waifu, waifu, waifu.
Mwite hii nyumba yake.
Njoo, tumekubaliwa.
Nyumba yake mwite aishi humu.
Mungu sie kiziwi, alipangalo Mungu hawezi
Nikurudishie nini Bwana?
Niko hata na ukimwangalia kanisani unasema huyu anatakiwa akae sehemu salama.
kulipangua. Aya.
Nikurudishie nini Bwana?
Kwa usimrudishe tena. Mimi nimejitolea.
It's about to go down.
Nimejitolea ndugu yangu.
Da, shukran sana.
Nani? Karibu.
Mke wangu, tumekubaliwa.
Tunakubalia safi sana. Mimi hataishi hapa, nimekukubalia.
Utakuwa unaishi kwa mtumishi. Sawa. Na pia angalia amenenepa, ameongezeka kama nahisi kama ni pepo.
Hmm?
Ukipata maombi ya kumwombea, mchape na maombi.
Wewe, unataka nianze mambo ya Denzel?
Sawa.
Mambo ya train hapo tutafanya.
Ndio. Nisaidie mchape maombi.
Mimi tutampiga maombi usiku, tutampiga maombi jioni.
Sawa, sawa. Sawa.
Yaani akishamaliza kula ni ombi tu.
Nisaidie. Sawa, unamgonga maombi.
Akimaliza kula ni maombi.
Unamtandika maombi. Da, nashukuru sana.
Bwana mimi nikupe kongole.
Da, nashukuru sana. Oi.
Why?
Naomba sijui niende nikamchukulie vitu kwamba
Tuma hela, tuma hela, tuma hela, tutamchukulia hapa.
nitafanya shopping. Ya, nashukuru sana.
Tuma hela. Namba ndio hii, tuma hela, tutamchukulia.
Nashukuru sana kwa mafuta wa Bwana.
Bwana mimi nashukuru sana.
Tungepata maombi kidogo. Nashukuru sana.
Nani njoo upake ombi hapa. Kaa katikati hapa.
Ya, nashukuru sana.
Maombi ya penye kwa mwenzio. Kaa katikati, omba.
Asante Bwana kwa kumkabidhi mwanamke wangu sehemu salama ambapo atakuwa na amani kwa mpako wa mafuta wa Bwana.
Shukuru wewe. Ndio. Ndio.
Naomba Bwana naye mchungaji pia ampake mengine. Mtumishi, si unayo?
Nitampaka. Ninayo ya kumpaka. Haya sawa.
Asante sana.
Na niingie ndani.
Hapa ni sehemu salama.
Ni sehemu we sehemu salama, lakini ukianza kuja mwezi mmoja kabla piga simu.
Sawa.
Tujue kama unakuja.
Pia nitakuwa nawapigia mara kwa mara ili mniweke katika maombi pia.
Hii ni maajabu.
Tutakuweka katika maana sisi tutakuwa ni watu
Wa kuweka, kuna mimi nitakuwa asante sana.
sawa.
Asante sana.
Nakushukuru.
Asante.
Usijisikie vibaya.
Hapa nina amani.
Haya sawa.
Nitatuma kidogo ambacho nilicho nacho, ukipokee. Sina hela kubwa.
Bwana, mimi nitakikumbatia sio kupokea.
Nipokee. Pokea kwa milioni 5 kadogo sawa.
Milioni 5.
Nisaidie.
Ni ndogo lakini nitakusaidia.
Nisaidie. Shukrani sana.
Kwa kulea mzigo.
Utakufa, you will die.
Asante sana.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.